الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إننا نعوذ بك من البدع والضلال والخرافات. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza maamrisho ambayo Allah tabaraka wa taala ametuagiza na kutuamrisha na kujiepusha na makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuelekeza na kutufundisha na kutuongoza maneno yafuatayo, maneno ambayo msimulizi ni Abi Darda na Muadh bin Jabal, hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi. Anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu, ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Wanavyuoni wanazungumza kuhusu hadithi hii, wengine wakaita ni ummu sunna, ndiyo mama wa sunna wa hadithi zote, kwa sababu imekusanya maani yote yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Hadithi hii inaelezea muamalatuka ma'a rabbika ma'a Allah, muamala wako, relationship, uhusiano wako wewe na Mola wako, Mola wako aliyekuumba yeye peke yake, uhusiano wako uwe vipi katika maisha yako yote. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, muamalatuka ma'a nafsika, muamala wako na nafsi yako. Je, unaidhulumu nafsi yako au unaitendea haki? Imezungumzwa katika hadithi hii ama sehemu hii ya mwisho. Sehemu ya mwisho ni muamalatuka ma'a ghairika, ni muamala wako na wanadamu wengine. Kwa hiyo tutaeleza ndugu zangu katika imani katika hutuba yetu ya leo, ikiwa ndiyo hutuba ya kwanza katika msikiti huu, ndugu zangu katika imani, sehemu baada ya nyingine, kwa ufupi ufupi sana. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu asema, ittaqillaha haithuma kunta. Ittaqillaha, muogope Allah tabaraka wa taala. Kumuogopa Allah tabaraka wa taala ni tofauti na kumuogopa simba na kinachokutisha. Unapomuogopa Allah tabaraka wa taala ndiyo wajikurubisha kwake, tofauti na kitu ambacho cha kutisha, wewe unakikimbia kile kitu. Ittaqillaha, muogope Allah tabaraka wa taala, kwa maana tekeleza maamrisho na maagizo yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Hii ni amri, lakini jiepushe na makatazo yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekukataza. Ittaqillaha, muogope Allah tabaraka wa taala. Ni wasia huu ambao Allah tabaraka wa taala amewahusia wa mwanzo na wa mwisho. Allah asema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Hakika isiyokuwa na shaka ni kwamba tumewahusia waliokuwa kabla yenu na nyinyi. Wasia gani? Anittaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, simameni katika amri za Allah tabaraka wa taala alivyowaamrisha na kuwaagiza, na vile vile mujiepushe na makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala amewakataza. Huu ni wasia ambao na amri ambayo Allah tabaraka wa taala amewaagiza waliokuwa kabla yetu, na vile vile ametuagiza sisi. Lakini kama hiyo haitoshi, Allah tabaraka wa taala anamuhusia mtume wake, anamwambia ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha, ewe mtume mche Allah tabaraka wa taala, wala tuti'il kafirina wal munafiqin, wala usiwatii na kuwasikiliza makafiri na vile vile wanafiki. Mtume ambaye yeye aliwaambia maswahaba, ana atqakum billahi wa akhshakum bihi, mimi ndiye mcha Mungu zaidi Na kumchelea Allah tabaraka zaidi kuliko nyinyi. Allah mwambia ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, kwa maana ya kwamba endelea kusimama katika maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, kuyatekeleza wala usiumbe. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesuhusia katika hadithi ya Irbad, usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo ni wasia ambao Allah tabaraka wa taala ametuhusia sisi na waliokuwa kabla yetu, akamuhusia Mtume, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasisitiza kutuhusia sisi tusimame katika amri za Allah tabaraka wa taala na tujiepushe na makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Vile vile maana ya taqwa Allahi ni kwamba Allah tabaraka wa taala asikupate pale ambapo kwamba amekukataza. Mahali ambapo Allah amekukataza asikuone. Kama kuna sehemu za maasi mbalimbali tunazijua, vikao vya migoka, mabaa, vilabu na sehemu nyinginezo ambazo ni za maasi, Allah tabaraka wa taala asikupate huko, lakini akupate katika sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Alisema wakati wa Jumaa, wakati wa msikiti uwe msikitini, akupate katika eneo hilo, akupate katika sehemu hiyo. Hiyo ndiyo takwa Allahi tabaraka wa taala, sio ukafanya kinyume chake. Allah atakakuone katika taimu fulani, uwe katika eneo fulani wamwabudu yeye na kumtekelezea yeye ibada, yeye hakuoni. Katika eneo ambalo amekukataza ndiyo kuona sana, bali ndiyo maeneo yako tena sana. Hii utakuwa hujaingia katika ucha Mungu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuongoza ittaqillaha, akaongeza haithuma kunta, popote utakapokuwepo, wakati wowote na katika hali yoyote. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema haithuma kunta fi sirri wal alan washidda warraha wal maradhi wasiha, ikiwa mtu yuko katika siri, sehemu haonekani na watu, Mtume amwambia ittaqillah, mche Allah katika hiyo faragha ambayo uko. Kama uko na mwanamke ambaye si wa halali, Mtume akwambia ittaqillah, mche Mola wako, usifanye uopuzi ambao ufanye. Uko faragha na kilevi chochote na unataka kufanya maasi ya aina yoyote, uko faragha na simu yako, unataka kuangalia uchafu, Mtume akwambia ittaqillah haithuma, Allah akuona na atakuhesabu kwa yote ambayo unayafanya. Fi sirri, katika siri, mahali uko peke yako, watu hawakuoni, ittaqillah. Ikiwa umeshika simu yako, ittaqillah. Wataka kutuma message, ittaqillah, muogope Mola wako. Huu ni muraqaba wa hali ya juu ambao Allah tabaraka wa taala amemwekea kila mja wake, na Allah tabaraka wa taala anafuatilia na hapitwi na chochote katika ambacho tunafanya. Kwa hiyo alwasiyatu bitaqwallahi, yatakana wasia huu wa kumcha Allah tabaraka wa taala uwe katika akili zetu wakati wowote, katika hali ya aina yoyote. Aidha umelala, ittaqillaha; umeamka, ittaqillaha; unatembea, ittaqillaha, mche Mola wako. Unayazungumza kuzungumza na mtu yoyote, ittaqillaha, muogope Allah tabaraka wa taala. Hii ni fi sirri wal alan, ukiwa mbele za watu mche Allah tabaraka wa taala. Ukawa mtu unakuwa unamsema mtu mbele za watu, ittaqillah. Lakini fi shiddati au fil masaibi wa fil musiba, katika msiba umesibiwa, umefiliwa, umepata msiba wa aina yoyote, Mtume akwambia ittaqillah, usivuke mipaka, mche Mola wako kwa lolote ambalo utalisema na utalifanya katika hali ya huzuni Na katika hali ya msiba, ittaqillaha haythuma kunta. Wa fi siha, na unapokuwa na afya yako, huna budi wewe kumcha Allah tabaraka wa taala, na uitumie afya yako na ile furaha ambayo uko nayo kumcha Allah tabaraka wa taala. Fi shiddati warraha, Allah tabaraka wa taala amekujalia umeoa ama kuna harusi. Kwa ufupi, katika harusi, ittaqillaha, muogope Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye alikujalia neema hiyo ya kuolewa au ya kuoa au ya kuolewa mtu wako au kuoa mtu wako. Allah neema hii ndiyo aliyekujalia, raha hii yeye ndiyo amekujalia. Ittaqillaha, yatakana hapa umshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii, wala usimkufuru wala usimuudhi. Kikawaida mtu akifanyiwa jambo zuri, na akili ya kawaida inasema ya kwamba kwa mtu wa kawaida ni kwamba huyu mtu ataregesha al-ihsan bil ihsan. Hii ni kawaida, lakini Allah tabaraka wa taala, walillahi al-mathalu al-a'la, kwamba Allah amemjalia mtu ndoa, kuna harusi, watu wanafanya maandalizi ya kumuudhi yule ambaye ameleta neema hii, mpaka ile afya na ule uzima wa wewe kufanya ile maandalizi amekupa yeye. Unasimama leo na kuwa mtovu wa shukrani, mchoyo wa shukrani, kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kusimama katika mipaka yake. Fi shidda warraha walfarah, hali zote hizi yatakana umche Allah tabaraka wa taala. Lakini fil marad, umepata ugonjwa, Allah amekupa mtihani, ittaqillaha, usende katika sehemu ambazo utaharibu akida yako. Leo mtu akiwa mgonjwa kidogo tu anavuka mipaka, hataki kumcha Allah tabaraka wa taala, anakwenda kwa waganga kwenda kuulizia ili kuwaje, kwa waganga, kwa wachawi kwenda kuulizia. Na Mtume Muhammad alayhi salam ametahadharisha tena mno, man ata arrafan wasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu akienda kwa mganga chawi akapeleka maneno yake, na siku hizi watu hawaendi bwana, watu wana simu za waganga. Mtu ana orodha ya waganga na simu yake, kwa hiyo haendi, akipata ugonjwa apiga simu, mimi nina 1 2 3, wasemaje? Yuwapewa majibu, yuwapewa majawabu. Mtume asema fasaddaqahu bima yaqul, maana afata ukafiri kule, haja yake yeye ni ukafiri kwa yule bwana. Fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru Qur'ani yote na dini yote. Suali hapa hupenda sana tuulizane, ikiwa huyu aliyekwenda uliza atakalouliza na akajibiwa, aambiwa amekufuru Qur'ani na amekufuru dini, yule anayeulizwa inakuwaje ukafiri wake? Ndiyo mmoja akwenda aenda kwa mganga, aambiwa wewe usiingie na swala zako hapo bwana, hapa nkufuru tupu hapa. Kwa hiyo kama unakuja na viswala vyako waingia mguu ndani mguu nje, hufai hapa, yuko hapa. Ni hapo ukiingia umeingia kwenye ukafiri kweli, maana hapa ni ukafiri, ni kufanyia mambo yako uende zako. Kwa hiyo fil marad, Allah anakupa mtihani, anaangalia kiwango chako cha uchaji Mungu. Wamcha Mungu vipi we? Utamcha Mungu? Utasimama katika msimamo wa kisawasawa? Lakini vile vile fi siha kama tulivyotaja. Kwa hiyo hii ni haithuma kunta na fi ayi makani, na katika sehemu yote utakokuwa. Ukiwa nyumbani, Mtume akwambia ittaqillah. Ukiwa sokoni unawauzia watu au unanunua, unawauzia watu vitu. Je, vile vitu ndivyo bei unayouza ni bei ambayo kwamba iko fair? Mtume akwambia Allah tabaraka wa taala sema ittaqullaha, muogope Mungu katika kuhusiana, muogope Mungu katika kununua. Hapa mara nyingi wanafeli watu wengi, hasa masokoni. Vile vile kazini, unapokuwa kazini, haithuma kunta, Mtume asema ittaqillaha haithuma, kazini mche Allah tabaraka wa taala, usifanye isipokuwa ni la halali, usifanye isipokuwa ni la sawa. Na vile vile katika gari, unapokuwa katika gari, wewe aidha wewe ni abiria au unapeleka gari yako, ittaqillaha katika njia, kuna maudhi mengi. Mche Allah katika maneno yako na muamala wako na wapita njia wengine, watumiaji wa njia. Na vile vile katika safari zako na katika ghurba. Ghurba ni mtu ametoka sehemu ameenda sehemu nyingine, hajulikani. Huko unakokwenda ambako hujulikani, mche Mola wako, kwa sababu wengi wakitaka kufanya maasi atoka katika sehemu ambayo kwamba amezoeleka, anakimbia macho ya waliomzoea. Hawezi kufanya maasi ya mbele ya wazazi wake, mbele ya watu wanaowajua, enda mbali. Allah sema, au Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam asema, ittaqillaha haithuma kunta, popote utakapokuweko na katika hali yoyote ile. Haithuma kunta, ndugu zangu katika imani, fi ayi zaman, katika wakati wowote. Katika Waislamu kuna Waislamu ambao huchagua baadhi ya nyakati wakafanya ibada na baadhi ya nyakati wakaacha ibada kabisa. Na twanyemelewa sisi na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni tarehe 13 kama nitakuwa sijakosea, bado si 17 18, watu wakawa wanahusisha ibada, kuswali na kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Haiendi hivyo. Uchaji wa Mungu ni wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, ni umche Allah tabaraka wa taala, ni umwabudu Allah tabaraka wa taala mpaka mauti ya kujie. Usichague chague, ufanye ibada, umche Allah tabaraka wa taala biqadri istita'atika, kulingamana na uwezo wako ambao Allah tabaraka wa taala amekuwezesha. Kwa hiyo haiwi kwamba watu wanachagua wakati fulani nitamcha Mungu mbele za watu, kama niko mahali fulani mbele za watu ndio nitamcha Mungu. Huku ni kujidai kitu ambacho kwamba wewe huna. Kwa hiyo ittaqillaha haithu ma kunta, mche Allah tabaraka wa taala popote utakapokuwepo, wakati wowote utakapokuweko na hali yoyote ambayo wewe uko, huna budi kusimama na kumcha Allah tabaraka wa taala. Hii ni sehemu ya kwanza kwa ufupi, kumcha Allah tabaraka wa taala popote utakapokuwepo na mahali wakati wowote utakapokuwepo, na vile vile katika hali yoyote ambayo Allah tabaraka wa taala amekujalia katika hali hii. Wa atbi'i sayyi'ata alhasan tamhuha, na ufuatishe ovu. Ovu ni lipi? Ovu ni tarkul wajib, kuacha jambo la wajibu ni jambo ovu. Wa fi'lul muharram, na kufanya jambo ambalo kwamba limekatazwa. Na mara nyingi wanadamu hugeuza, wakawacha wakafanya walilokatazwa na wakaacha waliloamrishwa. Na yote haya ndugu zangu katika imani inaingia katika as-sayyi'a. Kwa hiyo tarkul wajib, mtu akuacha mambo ambayo ni ya lazima, mambo ya lazima katika umri wake au katika maisha yake ya kila siku, akawa mtu anaacha wajibati, hajali wala habali, anakuwa yeye ni mpuuzaji, hatekelezi wajibu wake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hii sehemu ya pili ya hadithi hii anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, anapokuwa ameteleza amefanya jambo baya, basi afuatishe na jambo zuri, alamalu salih, afanye amal ambayo kwamba ni nzuri. Amal nzuri ni ipi?
Amali nzuri ni ile ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Hii ndiyo amali ambayo kwamba ina malipo kwako. Na amali nzuri ni ipi? Ni ile ambayo Allah tabaraka wa taala amekukataza usifanye. Amekuamrisha uwe na tauhid, kuwa muwahid. Hakikisha amali zako zote zinakuwa katika tauhid, katika ikhlas. Kama ambavyo yatakana mtu ajiepushe na shirki za aina zote. Huku ndio kufanya al-amalu as-salih. Kwa hiyo wa atbi'i sayi'ata al-hasanata tamhuha, na hii ni kwa maslahi ya nafsi yake. Sehemu ya kwanza tumesema ni muamala tu kama Allah, muamala wako na uhusiano wako na Mola wako. Sehemu ya pili ni uhusiano wako na nafsi yako. Usidhulumu nafsi yako kwa kufanya maasi. Kufanya maasi ni kupi? Ni kuacha mambo ambayo unalazimika uyafanye mambo yale, kama ambavyo katika maasi ni mtu kufanya mambo ambayo Allah tabaraka wa taala na mtume wake amekukataza. Wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, yatafutwa yale mazuri yatayafuta mabaya. Leo tuna malimbikizi sisi ya makosa, tuna malimbikizi na uleti maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Unapofanya jambo baya ulete istighfar, ulete tauba, uregee kwa Allah tabaraka wa taala ambaye yeye amekuamrisha kufanya hivi. Na ukiomba msamaha na kutanguliza jema na kufanya jema baada ya kufanya baya, inakuondolea madhambi na vile vile inaondoa jambo, inaondoa athari mbaya katika moyo wako. Unakuwa moyo wako ni moyo safi. Ndugu zangu katika imani, tukenda katika sehemu ya mwisho ambayo ni muamala wako wewe Muislamu na wangu mimi. Mtume asema wa khaliqin nasa, na mutangamane na watu na muishi na watu, bi khuluqin hasan, bi akhlaqin karimatin, bi akhlaqin hasanatin. Mutangamane na watu, muishi na watu kwa tabia nzuri, kwa tabia njema. Katika sehemu hii ndugu zangu katika imani, tunapata kwamba hawa watu wamegawika vigawanyo vitatu. Kuna watu wamekuzidi kiumri, kuna watu wamekuzidi kiilmu, kuna watu wamekuzidi kicheo, lakini kama hiyo haitoshi, kuna watu wamekuzidi kwenye kipato. Hawa watu wako katika maisha, na wewe Muislamu au mwanadamu na mimi tunaishi nao. Lakini kuna watu ambao kiumri ni marika, mko rika moja, kielimu mwatoshana, kimartaba nyote ni raia wa kawaida, na vile vile kipato chenu ni kipato cha wastani. Na kuna watu kiumri wewe umewazidi kiumri, na kuna watu umewazidi kielimu na maarifa na experience. Kama ambavyo kuna watu wewe umewazidi kicheo, pengine wewe ni baba au wewe ni mjomba na kadhalika na kadhalika. Na kuna watu wewe umewazidi, wako chini yako kuhusiana na kipato. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa maneno yake ya ujumla anasema watu wote hawa wa aina tatu uishi nao vizuri, haijalishi wamekuzidi, mko sawa au wako chini yako. Wa khaliqin nasa, neno annas linachanganya watu wote. Kwa hiyo kiongozi wako ishi naye kwa tabia iliyokuwa nzuri, zungumza maneno ambayo ni haki wewe kuzungumza kuhusiana na kiongozi wako.
Na aliyekuzidi kiilmu ni hivyo hivyo, zungumza na utaamal naye kwa muamala ambao kwamba ni mzuri. Vile vile mtu ambaye amekuzidi kipato, uzungumze naye na utaamal naye muamala ambao kwamba ni mzuri. Leo watu wanazungumza, wanakuwa na tabia mbaya kwa baadhi ya watu na kutoa maneno ambayo hayastahiki, maneno ambayo hayapasi wao kuyatoa. Maneno mengine, ndugu zangu katika imani, ni maneno pia ya hatari. Utasikia mtu asema, mimi sijali pesa zake bwana, mimi ni maskini jeuri, mimi ni maskini jeuri. Sasa haya ni maneno mabaya ambayo baadhi ya watu huyatoa. Ubaya wake ni upi? Ubaya wake ni kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema watatu Allah tabaraka wa taala hawaangalii siku ya Kiyama wala hawatakasi, watapata adhabu kali. Sitaji hao wawili, nataja huyu mmoja, ailum mustakbir, masikini jeuri. Limadha? Huyu sasa hii ni maskini jeuri, akiwa na mali inakuwaje? Maskini mnyonge, lakini jeuri, mutakabbir, anayekataa haki na anadharau watu, hana kitu. Je, akiwa na kitu inakuwaje? Kwa hiyo yatakana watu waziangalie sana tabia zao wanapokuwa wanataamal na watu wa daraja tofauti tofauti. Vile vile ndugu zangu katika imani, watu wataamal na watu ambao wako sawa kwa tabia nzuri. Mtu uko naye sawa kiumri, kikipato, kicheo na kadhalika. Yatakana watu wataamal na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri, kama ambavyo yatakana watu wana tabia nzuri kwa watu ambao wako chini yao. Leo utakuta kuna makosa mengi ambayo yanafanywa na watu ambao wako juu, wengine wako chini. Mfano, mtu ni kiongozi. Mtu ni kiongozi kwa raia wake, anazungumza anavyotaka, hajali wala habali. Siku na kipande yuwawarudie, yuwaomba kura. Anakuwa dhalili, analia na kulalamika kwamba achaguliwe tena. Akichaguliwa anawadharau na kuwapuuzilia mbali na kuwaekea ahadi ambazo za urongo. Na haifai kiongozi kuwa na tabia mbovu kwa ambao kwamba anawaongoza. Kama ambavyo mwalimu kwa wanafunzi wake atakana awe na tabia nzuri, isiyo kama mwanafunzi ndo wazungumza unavyotaka, huchagui maneno, uangalie neno hili lafaa kwa mwanafunzi, neno hili ni neno la sawa, kwa sababu asisahau mwalimu yoyote ya kwamba vile alivyo yeye mwenyewe na vile anavyotaamal na umma na wanafunzi ndiyo iwalea wanafunzi, wanachukua kuanzia pale. Hamsikii watu wakisema walimu wenyewe wafanya hivi bana, sisi tufanyeje? Kumbe watu wanakuangalia wewe zaidi kuliko kusikiza maneno yako. Watu wanakuangalia waingia wapi, watoka wapi, kwa sababu wewe ndio kielelezo kwao chema. Kwa hiyo lazima waangalie wewe umesoma, unaingia wapi, wazungumza na nani, wafanya nini, wao wanafuata. Kwa hiyo lisanul hal ablaghu wa abyanu min lisanil maqal. Ulimi wa hali halisi ilivyo na ulivyo wewe mwenyewe ndio wazungumza zaidi kuliko maneno yako, kwa sababu ya kuzungumzwa na yaliyozungumzwa na mashekhe na maustadhi ni mengi, lakini watu wanayashika, watu wanayafata, kwa sababu watu wanaangalia. Wanaangalia zaidi kuliko kusikiliza. Ya kusikiliza wamesikilizwa mengi. Vile vile wazazi, watoto wako chini yako, uangalie sana unavyowalea, namna ulivyo, muamala wako, ibada zako na Mola wako na kadhalika. Watoto wanakuangalia, maneno unayotoa, matendo unayoyafanya, uangalie sana, kwa sababu watoto wanakuangalia zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuelekeza ya kwamba ittaqillaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, haithuma kunta, popote mtakapokuwa, sehemu yoyote mtakayokuwa, katika hali yoyote mtakayokuwa, Lakini katika wakati ambao nyinyi mtakuwa wakati gani, mumche Allah tabaraka wa taala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na utangulize jema baada ya kufanya baya, lile jema litafuta baya. Wa khaliqin nasa, na mutangamane na muishi na watu kwa tabia nzuri. Utaamal na watu namna ambavyo wewe wataka watu wataamal na wewe, sio wewe wataka kukutania watu tena kupita mipaka katika utani, lakini utakutaniwa. Watu wako namna hii, atakatania watu sana, lakini hatakutaniwa, akitaniwa ni mkali. Kwa hiyo mtu ataamal na watu muamala ambao yeye ataka watu pia wataamal na yeye. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wa fil munasabati tudhkaru al-ashya'u, katika munasaba tunataja mambo ambayo yananasibiana na munasaba huo. Tu katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao ndugu zangu katika imani yamezungumzwa mengi katika mimbari hii kuhusiana na mwezi huu, na kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na maswahaba wake pamoja na wanafunzi wake walikuwa yahtamuna fi hadha shahr, wanafanya umuhimu, wanaufanya umuhimu mwezi huu wa Shaaban bil ibadat, kwa ibada mbalimbali kwa ibada mbalimbali almashru'a. Pigia mstari katika ibada ambazo kwamba ni almashru'a zilizofundishwa katika Qur'ani tukufu na vile vile mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hadithi sahihi. Walikuwa maswahaba, walikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam na maswahaba wake wakifanyia sana umuhimu suala hili. Minasawm, Mtume alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an, wa qiyamul layl, wa sadaqatu wa ghayruha, isti'dadan, katika hali ya kujiandaa na kujizoezesha ibada, wa ta'dhiman li Ramadhana, na kuitukuza Ramadhani, kwamba Ramadhani ikija watakuwa wako tayari wao zaidi kuzidisha zaidi, kwa sababu ni mwezi wa kuzidisha taa, sio mwezi wa kufanya ibada na watu kuacha ibada katika miezi 11. Hapana, ni wa kuzidisha kwa sababu ya zile kheri ambazo ziko nyingi. Kwa hiyo watu kujiandaa, na ndio unaona watu hawajiandai mwezi wa Ramadhani, na nyinyi mtashuhudia, na si hapa peke yake, katika sehemu nyingi Ramadhani watu misikitini wanalala sana, wanalala misikitini sana. Darsa yatolewa, shekhe atoa darsa, mtu akimbilia ukutani. Watafuta nini ukutani? Atafuta akalale. Nini? Amelemewa na saumu. Saumu imemshika vizuri. Limadha? Liannahu lam yatadarrab wa lam yatamarran as-sawm fi Sha'bana, hakufanya mazoezi ya kufunga kwa wingi, na haya ndio yanatupata. Kwa hiyo akilala anapitwa na kheri nyingi, kwa sababu lam yatadarrab, hakufanya mazoezi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwezi huu ni mwezi ambao wanaghafilika watu. Hivyo alaina bitamassuki bima alayhi annabi, ni juu yetu sisi tushikamane. Bado mwezi tunao, bado mazoezi tuweze kufanya, tukujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, huku tukimuomba Allah tabaraka wa taala atufikishe katika mwezi huu. Kwa hiyo hatuna budi kushikamana na yale ambayo alishikamana nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye na maswahaba wake. Lakini tusisahau kuchukua tahadhari, tusisahau kuchukua tahadhari na mambo ya uzushi na bid'a ambazo zimo katika mwezi mtukufu, zimo katika mwezi huu, ndugu zangu katika imani, kwa sababu ni zama ambazo uzushi umeenea, mambo ambayo hayakusihi, mambo ambayo kwamba hayakuthubutu yameenea, na watu wanayatolea Na watu wamechangamka kuyatolea maelezo kwamba yamo katika dini, kumbe hayamo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa bid'a hizo ni watu kufunga makhsus siku ya 15 ya mwezi wa Shaaban na kuhuisha usiku wake kwa qiyam, salawat na adhkar na mpaka mwisho. Ni mambo ambayo ndugu zangu katika imani hayakuthibiti kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni vyema na ni wajib watu kujiepusha na mambo ambayo kwamba hayana dalili sahihi. Dalili inaweza kuwekwa lakini sio sahihi. Dalili sahihi kutoka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na watu kufanya mambo ya uzushi na kuyatilia nguvu, kuna hatari. Mujarrad wa mtu kufanya jambo la bid'a, kuliunga mkono, kuna hatari ya mambo mawili juu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni tuhuma kumtuhumu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mambo ambayo hayawezekani kwake tena kabisa, hayawezekani. Jambo la kwanza, mtu anapokuwa amezusha ibada yoyote ambayo Mtume hakuifanya yeye na maswahaba wake, amemtuhumu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba yeye ni mjinga, hajui dini, yeye ndo anayejua, akaweka nyongeza kwamba jambo Mtume hakulifanya ni kwamba Mtume alikuwa halijui, Mtume kwamba ni mjinga, na hii haiwezekani. Kama ambavyo anamtuhumu Mtume Muhammad alayhi wasallam bil khiyana, kwamba Mtume alikuwa alijua hili lakini hakutueleza. Mtume alikuwa alijua kwamba hili katika mafundisho lakini hakutueleza sisi, Mtume kuja ligundua baadaye. Na hii haiwezekani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuhakikishe ya kwamba kila ibada ambayo tuifanye, tuhakikishe ya kwamba ibada hii imefuata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayka wa aqimus salah.